Ukipenda kufahamu kitu gani ambacho ulichanganya, yani ni mchanganyiko upi ambao uliuchanganya ukapelekea kilichotokea?
Mi mchanganyiko ya wa Carolight na Movit ya kuminya ile ndio iloniletea nini.
Yes, right bana, mambo vipi? And of course tutakuwa uko poa kinoma noma. Mimi naitwa SN the Max and this is Alfa TV. Bana, niko Mwananyamala. Huku bwana kuna mitaa, kuna mtaa unaitwa Nchimbovu. Na kilichonileta huku ni kupiga story na moja kati ya kina mama ambao wanafanya poa sana. Ni nani na ni kwa nini nimekuja kupiga naye story? Ni Fati. Yes, right bana, mambo vipi? And of course tutakuwa uko poa kinoma noma. Mimi naitwa SN the Max and this is Alfa TV. Niko Mwananyamala leo na niko na moja kati ya kina mama ambao wanafanya poa sana, hawajapoa kabisa kwenye mtaa wao. Huwa anaitwa Bi TATIA all the way kutokea Mwananyamala. Ni mama ambaye ni mjasiriamali, mjasiriamali. Ni mama ambaye ni mjasiriamali, lakini pia amekuwa akijishughulisha na shughuli zake za kuhifadhi pesa. Kuhifadhi pesa. Heshima yako bi mkubwa.
Marahaba, mambo vipi?
Poa, uko poa.
Niko poa, karibu kwangu.
Harakati.
Harakati hivyo hivyo ni mishemishe tu.
Nataka kufahamu majina yako, kama umeolewa, una watoto, una familia na unajishughulisha na nini hasa?
Mi sijaolewa, lakini na watoto, najishughulisha na mama lishe, nauza supu, ubwabwa, ndo biashara yangu kubwa. Nipo kwenye mikopo, mishemishe zangu, niko hivyo.
Una mikopo mingapi?
Na mikopo mitatu.
Upi upi na upi?
Nipo Momara, nipo Modis, niko Asa.
Unaweza vipi kulipa mikopo, kurejesha marejesho mikopo yote hiyo kwa biashara hiyo hiyo unaoifanya au kuna biashara nyingine ambayo unaifanya?
Hapana, biashara hii ninayoifanya, sina biashara nyingine. Na mishemishe mfano kama mtu, si ndo maana nikasema nipo kwenye mikopo, mtu anaweza akaingia kwenye mkopo, mimi kama mwenyekiti. Mwingine anataka niingie kwenye mkopo, nipe shilingi 5,000 na mnanipa, au mwingine akujazisha fomu, tunaelewana, mishemishe tu. Nafua, biashara nyingine kama una nguo mtu ananipa nimfulie, namfulia, tunaagana bei gani hizi nguo, ndo biashara yangu kuuza chakula na kufua.
Umesema una watoto, una watoto wangapi?
Na watoto watatu.
Unaweza vipi kuwalea watoto watatu peke yao bila baba, peke yako wewe bila baba?
Hapana, wawili ni wakubwa na wananitegemea, ni mmoja tu mdogo anasoma darasa 5.
Kwa ukiachana na masuala ya biashara zako ambazo umeniambia kama unavyosema unauza chakula, unauza, ni biashara gani nyingine ambayo una deal nayo?
Nafua nguo, hata wewe ukiniambia mama nifulie kama mama yangu, lakini na shilingi 5,000 nguo zangu hizi hapa 2 3, mapatano yetu. Nakufulia, mimi sichagui kazi, mradi tu kazi ya kujiuza ndio imenishinda katika ulimwengu huu. Lakini kazi nifulie, mama bwana nioshee vyombo, mama sijui nisafishie ndani, nakufanyia kazi yako, si unanipa hela. Mama mimi naona uvivu. Kuna wengine wanawake wavivu, hawafui, kufua kwako tabu, bwana njoo nifulie. Nawafulia wananipa changu. Mwingine anakuambia bwana mimi kuosha vyombo sipendi, napenda kazi zote lakini kuosha vyombo sipendi. Nioshe vyombo nitakupa shilingi 2,000 au 3,000, nachukua nafua, namuoshea. Ndio maisha yangu yani.
Unahisi kwa nini ulipewa wenyekiti wa bodi ya mikopo?
Yaani simuogopi mtu yoyote nikiamua langu. Kama mtu hajaleta rejesho basi nakula naye. Yani ndio top top. Nikiamua hajaleta rejesho huyu nipambane naye kivyovyote vile. Siogopi, ndio maana akanipa wenyekiti wa mkopo.
Sasa wewe mwenyekiti, lakini pia wewe pia una mikopo hapo hapo ndani. Ikitokea umechelewa kupeleka rejesho, nani ambaye anakudai wewe?
Nadaiwa anakuja lakini hawanikuti, sinajificha. Sipo nyumbani, watakuja watakaa mpaka watachoka. Nafanyaje? Nitakuwa nimezunguka sijapata. Naondoka. Au nawapigia simu, bwana leo siko vizuri. Wengine ambao mimi nawasaidia, wananisaidia, wananitolea. Wengine wasionisaidia, wengine hawataki, au mwingine unaweza kumsaidia mtu, mtu asikusaidie. Kwa hiyo mwenye chozi lepesi anajua umuhimu wangu, anaweza akanisaidia akanitolea, baadaye nikamrejeshea kinjia yoyote ile. Najua ananiambia bwana, ninampigia bwana, leo mimi nimekwama na kukaa nyumbani na mimi ni mwenyekiti naona aibu, naomba unisaidie kwa hilo. Mwingine anakuambia sawa, utanigea lini? Basi rejesho langu la kesho utanitolea. Nikiona nimepiga simu kwa watu wangu naotegemea ambao wanaonisaidia, nalala mitini. Nakaa kimya, nakaa huku nasangalai. Huku tuna tabia tunaita kusangalai.
Kusangalala.
Kusangalai.
Kusangalala ni kufanyaje?
Yaani unapita na Unatafuta kama kwa watu ambao ni watu wako wa karibu, bwana naomba, au mfano kama wale niwazoea kuwafulia, hata hajanipa tenda, leo nimekwama japo huna nguo ya kufua, naomba shilingi 10,000 nikalipe rejesho. Kesho kesho kutwa kama siku yote ukinipa kazi tutakatiliana, ili mradi nifiche aibu yangu kule kwenye marejesho.
Okay, na una muda gani tokea umeanza masuala ya mikopo?
Nipo muda mwingi, karibuni miaka 10, sitaki nikuongope.
Miaka 10. Da. Kwa ndani ya miaka 10 ni vitu gani ambavyo umevifanya au vitu gani ambavyo umefaidika navyo kupitia mikopo ndani ya miaka hiyo 10?
Vitu nimepitia kupita mikopo, nalipa kodi, anilipi mtu yoyote, mimi mwenyewe, mimi kama mimi. Namsomesha mwanangu, mimi mwenyewe kama sio huyu tu mdogo, hata hawa waliojitegemea nimewasomesha kupitia mikopo.
Okay. I see. Nataka kufahamu na ukiturudi kwenye masuala mazima ya body structure, yako. Wanawake wengi wanaamini mikorogo kwamba akipaka mkorogo mwanamke anakuwa pambe, anakuwa mzuri, anavutia na vitu kama hizo. Kipi kilikukuta wewe kuhusiana na masuala mazima ya mikorogo?
Kimenikuta kitu, mimi usinione hivi. Mimi ni mzuri, tena ni mzuri, lakini mikorogo, si unajua wengine wanatoa mikorogo original, wengine wanatoa mikorogo ni fake. Au utakuta mikorogo mingine wanachanganya. Mimi ilinikuta mikorogo kwa ajili ya kuchanganya hii. Mara wanachukua hiki unaweka, mara anakuambia chukua maji ya fulani na fulani unaweka, utatakata, ndio ikaja ikadunda. Na si kama watoto wadogo wasitumie mikorogo. Mimi
Sasa kwa nini na wewe ulikuwa unachanganya? Kwa nini usitumie mkorogo mmoja?
si unajua ibilisi, mtu kakuletea huu, anakwambia huu unakuwa mweupe zaidi ya hapo. Huu unakuwa mweupe, si unajua tena maneno ibilisi kudanganyana. Kwa hiyo nifanya vile, nilikuwa mzuri, nilikuwa sina kovu, sina doa, mzuri, tena ni mzuri, wanaonijua mimi, walioniona ni mzuri, lakini ndo matokeo yake mkorogo ukaniaffect. Kwa hiyo nawaomba watoto wadogo.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza. Sasa wewe mwenyewe unasema ulikuwa mzuri tayari na unajiamini kwamba ni mzuri.
Ndiyo.
Kwa nini sasa ulitumia mkorogo wakati unajua kabisa wewe ni mzuri?
Sikujua madhara yake, si ndo kama wanavyosema mtu unajua ukiwa mweupe ukijichubua ndo unazidi kupendeza. Yaani ukiwa mzuri na ukizidi kujichubua ni ndo unazidi unakuwa lele lele. Yaani unakuwa mbichi, yani unavutia.
Unakuwa mbichi.
Si unajua tena unakuwa unavutia, mambo yanakuwa mazuri, ndo hivyo. Yaani kumbe hujui athari yake baadaye itakukuta nini.
Ukipenda kufahamu kitu gani ambacho ulichanganya, yani ni mchanganyiko upi ambao uliuchanganya ukapelekea kilichotokea?
Mimi mchanganyiko ya wa Carolight na Movit ya kuminya ile ndio iloniletea nini, iloniletea matatizo ambaye ni fake, walitoa fake. Ile fake ndio iloniathiri mimi. Sasa unavoenda dukani huwezi kujua kama hii ni fake. Wewe unajua original zenyewe za kutoka Kongo, kumbe wengine wanatengeneza hapa hapa Tanzania, wanabunibuni ndio zinakuja zinatuharibu.
Hebu tupe story kidogo ulivyoanza ile day one, sasa ndio umenunua, mabadiliko ulianza kuyaona lini, mabadiliko yalikuwaje?
Nilivonunua kama wiki tu nimepaka, naona mara hapa naharibika, hapa nafanyaje, nikajipa moyo. Labda sio hivi, nikaa naharibika, naharibika. Nilivyokuja kuangalia nishaharibikiwa yani. Na ndo nakuta hivi. Yaani najisikia vibaya, sema sina jinsi. Ingetokea hata mfadhili anitengeneze, ningefurahi sana, yani ningempenda. Watu kila mtu anasema lake kuhusu uso wangu, lakini mimi sikuzaliwa hivi.
Okay, hapo hapo. Okay, hapo hapo kila mtu anasema lake kuhusiana na uso wako. Kila mtu anasema lake. Katika hayo ambao wanayasema, ni lipi ambalo huwa linakuumiza zaidi?
Linaloniumiza, mtu ananiambia, wengine wanasema mimi ni mbaya, wengine wananipa jina, muone sura yake nyeusi, mwingine anakuambia sura kama muda, wakati mimi anaoniambia hivyo hanipati hata kidogo, yani kwa sura, kwa sababu hanijui, ameniona katika wakati huu, hakuniona katika ule wakati sikupata tatizo lolote. Alonijua nimekuwa katika ile wakati ule sijapata tatizo, akimuuliza mwingine mtu anambia we yule mzuri kushinda wewe. Au advertise, nikibadilisha mfano nikienda kwenye mashughuli nikipaka makeup, mtu nikiingia kwenye ukumbi lazima mtu anishangae. Ndio maana kumbe wewe mzuri, mtu anashtuka. Naambia mimi mzuri, tesema makrimu yameniharibu na nyinyi msitumie. Huwa nawasi na waonya, msitumie. Na nikipaka makeup huwezi kunijua.
Wacha.
Yaani huwezi kunijua ndo mimi TATIA au sio mimi nikipaka makeup. Yaani kila mtu anashangaa.
Lakini ni kwa ajili nini? Vipodozi. Nilikuwa naomba tu watoto wa sasa hivi wasitumie vipodozi, vitawaharibu, itakuja kuharibika kama mimi baadaye itakuwa matatizo. Ndio maana mpaka naambiwa mara sura mbili, mara rangi mbili, mara sijui hivi, mara mzee, yani majina mengi mengi mengi, inabidi tu nivumilie, ishatokea.
Okay, poa. Ma makeup artist ambao mnatutazama kupitia Alfa TV, nadhani mmemsikia Bi TATIA. Kama atapatikana makeup artist mzuri ambaye anaweza akabadilisha muonekano wake, itakuwa unyamwezi sana. Mimi nakuombea kwa watazamaji wangu wa Alfa TV ambao wanadili na masuala mazima ya makeup. Kama kuna yoyote ambaye anaweza akajitolea kuwa na makeup, basi anaweza akawasiliana na mimi au akawasiliana na CEO wa Alfa TV. Okay, tuli kwenye mikopo. Ikatokea mtu sasa siku yake ya marejesho imefika, afu anaingia anatoka, anaingia anatoka. Wewe kama mwenyekiti, ni vitu gani ambavyo wewe unafanya au unadili naye vipi huyo mtu?
Mtu kama mimi ni mwenyekiti wa mikopo, mtu hajaleta rejesho, inabidi kwanza yeye mwenyewe kama anataka heri atakuja mpaka kwenye pale, bwana, mimi leo mwenyekiti wangu siko vizuri, kama kuna mtu anilipie, kama hakuna mtu basi naomba hata wewe kama unayo nilipie kama mwenyekiti wangu. Yule anataka heri, kwa hiyo kama nayo namlipia, kwa sababu tunapeana kampani, kuna leo kuna kesho, mimi mwenyewe nakwama vile vile. Lakini kuna mtu mwingine sasa yule anataka shengesha, anakimbia, asemi na anakujibu jeuri. Hapo ndo tunapopambana sasa.
Nataka hayo mapambano, hayo unapambana naye vipi?
Hapo ndo anachokitaka yeye na ndo ninachokitaka mimi.
Unakuta mdada kama huyo hapa, rafiki yangu njoo, njoo, njoo basi.
Anaogopa.
Anaogopa. Kwa mfano kama yule shoga yako ndo yule pale sasa kachukua mkopo, alafu kakimbia, tuseme kama Mwananyamala labda kahamia Manzese, na umepata taarifa kwamba bwana yuko Manzese hapa Tip Top ndo anaishi hapa.
Yaani namfuata.
Nataka nifahamu gia zako unazotoka nazo hapa mpaka kule.
Natoka hapa mpaka huko Manzese. Natagi ubavu wangu kwa sababu siwezi kwenda peke yangu. Kwa sababu si kundi tunakuwa wana kikundi. Kwa hiyo natafuta wana kikundi wenzangu wenye akili kama mimi. Tukifika kule hamna kuuliza, anavyotaka nataka, kama tujatoka na yeye tutatoka na kitu, na wala yeye hatuna shida naye. Tunaenda anavyotaka yeye na sisi ndo tunavyotaka hivyo hivyo. Tutoke na kitu twende tukauze. La mwingine utapomfuata inategemea, akishajua kosa lake anakuwa mpole, anatuelewesha na sisi tunajua, kwani sisi na sisi tunakwama. Lakini kuna mwingine, kwa hiyo mnasemaje? Ai, ngumi dakika mbili tu, anavyotaka nataka, tunapigana, mambo yanakuwa vizuri, kama polisi, kama kwa mjumbe, kama wapi, kwa sababu mimi mwenyewe wa moto hatari, kama ndimu ndimu ya China.
Nasikia lakini kwamba wasemaga issue za kukopeshana polisi zinakuwa zinaga mashiko, kesi za kukopeshana kama mfano kama mmekopeshana nyinyi wenyewe, polisi zinakuwa hazina mashiko.
Polisi hazina mashiko, tukishaumizana polisi lazima mashiko yatakuwepo. Kwa sababu tukishamfuata mtu, tushapigana, tushaumizana, polisi watakosa kuingilia kati. Na ushamuumiza mtu pale mambo yanakuwaje?
Isha kutokea umemuumiza mtu kwa sababu ya mikopo.
Mimi haijawahi kutokea kumuumiza mtu kwa sababu ya mikopo, ila kugombana, kuchambana, kugombana, kupigana tushawahi.